Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Wamemaliza au la, simu yake ikawa haipokelewi na meseji haziwi delivered. Basi baada ya muda kuna mtu akampigia simu akamwambia huyu dada amezimia, vifaa vyake utavikuta kwa mkuu wa wilaya wa Kinondoni. Basi ndo tukajulishana hizo habari, tukasema tusubiri baada ya saa 1 masaa 2, tumejaribu kupiga ni hivyo hivyo. Mwisho baadaye shemeji zangu wakaamua kwenda kule kuwafuatilia. Basi wameenda kule ndo wakakutana na vitu kama mlivyosikia. Asante.
Kwa kweli mimi naitwa Illuminata Soko. Mtoto wangu, binti yangu Susan, kwa kweli alikuwa anampenda sana Magufuli, lakini sikutarajia kwamba angeweza kufunga safari kutokana na msongamano ule na jinsi alivyokuwa anaogopa corona. Yaani yeye alikuwa ni kipaumbele sana katika kusema kwamba tujizuie katika misongamano. Nilishtushwa sana na taarifa kwamba alitoka kwenda na watoto kumuona Magufuli. Lakini nakumbuka kwamba jana yake alikuwa ananiletea keki, lakini alikutana na mdogo wake. Sasa wakati analeta keki, ambapo ilikuwa ni Ijumaa, kulikuwa na msafara. Kwa hiyo walizuiwa muda mrefu kwenye foleni, kiasi kwamba wakati naongea naye usiku nikamuuliza vipi, akasema tumekwama kweli kwenye foleni, tungejua tusingeondoka muda huo, msafara wa Magu ndio ulikuwa unapita. Kwa hiyo alikuwa na watoto wake wawili ambaye ni Nathan na Natalia. Sasa wale watoto kesho yake nasikia wakawa walivyorudi usiku ule wakawa wanasema wanataka waende uwanja wa Taifa, na yeye mwenyewe alikuwa anataka kwenda uwanja wa Taifa. Aliwaambia wengi katika familia kwamba hata mama alimwambia kwamba mama mkwe wake, mama unataka kwenda? Mama akasema a, mimi siwezi kwenda huko. Akawaambia wengine wengine. Kwa hiyo wale waliokubali, watoto ndio walilia sana, kwa sababu nafikiri msimamo wa mama kwa Magufuli.
Anaitwa Christian. Tulimwambia Magufuli amefariki, alirudi sema tumetangaziwa shuleni. Nikamwambia eh, akasema sawa, ila wakimwaga Dar es Salaam tutaenda mama. Nikamwambia mimi siwezi kwenda, tuona kwenye TV. Akanambia sawa, mimi nikabaki. Kwa nilikuwa nimetoka nikarudi. Jana siku nzima nimeshinda ndani, nimekaa tu, nikaona tu simu anapigiwa mume wangu, anasema Suzi kazimia, simu amepigiwa na mtu. Nikamwambia basi nendeni, akasema watatupa taarifa, umetuambia twende sijui Ilala huko Temeke. Nikamwambia sawa. Ikafika saa 10 nikamwambia mbona hamuendi? Akasema tunaenda, namsubiri Denisi ndo mume wake Suzi. Wakajiandaa wakaondoka. Kufika kule akanipigia simu, umetoka? Nikamwambia sijatoka. Msitoke, usitoke, taarifa kama zinaonekana sio nzuri. Nikamwambia kwa nini? Akasema ndo hivyo. Nikabaki ndani nimekaa, naanza kupika chakula cha jioni, kama nawasha tu gesi. Msichana wangu wa kazi anakuja analia, anaita dada, dada Suzi hayupo, mke mwenzio hayupo. Nikamwambia sio kweli. Nimekaa kidogo, nasikia anapiga tena mayowe, dada Michelle hayupo. Nasema hapana, mimi nakaa kidogo, naambiwa Suzi na watoto wake wote wawili. Nikasema hamna, sio kweli. Majirani wakaja, mama Chris nini? Nikamwambia mimi sijui. Tukaja juu kwa mama mkwe, taarifa zinakuja na Chris na Nasani wote wamekufa.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.